Hafla ya kumuaga mwenda zake Mzee Johnson Kidero Agango, babake gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero, ilisheheni cheche za siasa, huku swala la safari za kigeni anazofunga Rais Uhuru Kenyatta likipewa kipaumbele.
Hata rais akitoka hapa amebeba kwa watu 50 au 100, wengine wanakwenda kule tu, wanafika namna hii, wanatoka kwenda kufanya shopping, anatembea nao. Ya nini? Wewe unaweza kutembea kama rais na watu wachache wa kwenda kufanya kazi, na wengi ya watu wakae nyumbani.
Rais Kenyatta kupitia kwa msemaji wake Manoah Esipisu ametetea safari zake za kigeni na kudai zimenufaisha uchumi wa nchi na kuwavutia wawekezaji. Kulingana na takwimu za hazina ya kitaifa, rasilimali za zaidi ya shilingi trilioni 1 zimewekezwa licha ya safari hizo kugharimu shilingi bilioni 2.1. Odinga hata hivyo anamtaka Rais Kenyatta kuiga mfano wa jirani yake Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Hakuna haja kupeleka balozi huko nje, na kila mara mkitaka kitu huko unatuma ujumbe kubwa kwenda huko na kuna balozi huko. Magufuli amepiga marufuku kule Tanzania, hata sisi tutapiga marufuku.
Swala la hawala ya Eurobond pia liliibua mihemko, huku viongozi wa CORD wakimshinikiza waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich na katibu Kamau Thugge wang'atuke.
Hiyo pesa ambayo imepotea si pesa kidogo, sio ni kama change ya mtu. Na hiyo pesa kama hiyo kama iliingia kwa uchumi, ungeona kazi ambayo imefanya.
Na leo hii tunasema Rotich na Thugge lazima wamfuate Waiguru.
Hata hivyo, seneta wa Nairobi Mike Sonko aliyemwakilisha Rais Kenyatta katika hafla hiyo aliwataka viongozi wa upinzani kusita kupiga siasa na swala la vita dhidi ya ufisadi.
Wale watu wamefutwa kazi, wale mawaziri wamewekwa kando sababu ya corruption. Hata nyinyi kama CORD msiwakubali warudi kwenu kama kuna ushahidi kuwa wao ni wafisadi, kwa sababu mkifanya hivyo mtakuwa bado mnasaidia ufisadi.
Serikali imemtaka Odinga kuwasilisha ushahidi alio nao kuwa fedha za hawala ya Eurobond zilifujwa kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC.
Endeni kwa Bwana Rotich kule Treasury, mupatiwe majibu ya maswali yenu. Wakasema hawakwendi kule kwa sababu wao ni watu wakubwa, Rotich ni mtu mdogo. Swali ni kwamba kama wewe ni mtu mkubwa, mbona unauliza maswali yenye majibu iko na watu wadogo?
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.